Wakala wa Majengo Tanzania TBA wamesema wanafunzi wa hosteli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wako salama licha ya wasiwasi uliozuka kutokana na baadhi ya majengo kuwa na nyufa. TBA imekiri kuwepo kwa nyufa hizo na ikidai kuwa hali hiyo ni ya kawaida na walitarajia, kwani imetokea katika eneo sahihi lililopangwa na wataalam. Kauli hiyo imetolewa na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania Elius Mwakalinga alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Ufa huu unaonekana katika eneo hili ndizo picha zake zilionekana na kuleta mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa takribani saa 24. Lakini mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA anafafanua kuhusiana na kutokea kwa ufa huu kwenye hosteli za Dr. John Pombe Magufuli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kumbe kilipotokea ni kwamba kuna cracks kwenye eneo moja ambalo ni la block moja, block A. Tuna mabloku 6 pale, lakini block A ndio imetokea kwenye expansion joint. Lakini kiubunifu na kiusanifu, expansion joint huwa inawekwa kwenye miradi ambayo majengo yake makubwa sana, ili kuhakikisha kwamba kutokana na behavior ya udongo ambayo haitabiriki, wakati wowote udongo unaweza ukawa umeloa au umekauka sana, kwa hiyo kukawa na kushuka kwa majengo tofauti tofauti, kwa sababu kila udongo kwa kila hatua sentimita au inchi inakuwa na tabia tofauti. Sasa hili katika ubunifu na usanifu huwa kuna kitu kinaitwa expansion joint, ambapo ndio sasa tunasema kama kikitokea msukosuko wa namna hiyo ambao majengo mawili hayajakubaliana, basi sehemu hii ndiyo ianze kushuka, isaidie kushuka huku, alafu ifikie sehemu yake ambayo ndiyo sasa uzito wake ule utakuwa umefika mwisho na kuendelea. Na kwa maana hiyo, hicho ndicho kilichotokea. Uzuri na sifa na raha yetu sisi kama wakala ni kwamba kile tulichowaza ndicho kilichotokea, kwa hiyo kiko manageable kwa maana nyingine. Kwa hiyo pale penye expansion joint ndio mahali ambapo pana cushion na kuabsorb hizo shocks na uneven settlement au differential settlement ya majengo.
Hosteli hizi zina vyumba takriban 960 na kutosheleza idadi ya wanafunzi 3840. Mhandisi mkuu kutoka Wakala wa Majengo Tanzania, yeye anaelezea kwa kina ni kwa nini ufa huu haukutokea katika mstari mmoja kama kitaalamu unavyotakiwa.
Kizuizi cha hii canopy au hii dari, sehemu dari inayotoka nje. Kwa hiyo inatafuta sehemu ambayo ni rahisi kupumua. Lakini kwa sababu hiyo tunasema dosari imezidi kuongezeka kuwa na madhara zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tunaona ile dari kama imeungana na nguzo. Lakini kungekuwa kumebaki tena gap wakati tunapiga rip au plaster, hii yani isingeweza kutokea, ingecheza mle mle kwenye uwazi alafu bila kuwa na madhara ya hiyo sehemu ya ukuta iliyobaki.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na meneja anayesimamia hosteli hizi, lakini pia wanafunzi kuhusiana na hiki kilichotokea. Nini hofu yao?
Na mimi kama manager kwa muda wote niliokaa hapa miezi mingi sasa sijawahi kuwa na hofu, na ndio maana unaona watoto wenyewe wanaokaa hapa ndani hawajawa na hofu yoyote mpaka sasa. Na hata taarifa zilizotoka wanaendelea na maisha yao ya kawaida, hakuna shida yoyote, na wanajiuliza hata leo hizi taarifa, kwa sababu kwanza yeye ni mkazi wa nyumba nyingine.
Hosteli zipo katika hali nzuri, kama tunaenda kuishi katika mazingira mazuri, hakuna tatizo lolote zaidi ya ile ambayo imetokea. Wasiwasi ambao utani kwenye mitandao, watu walivyopokea taarifa hizo, maana yake unapopokea taarifa kwa mara ya kwanza haujajiridhisha, unatokea taharuki kidogo.
Taarifa zinasema mwanachuo Kumbusho Dawanson ambaye ni mbunge wa serikali ya wanafunzi Daruso anashikiliwa na polisi kwa kusambaza picha ya nyufa za hosteli hizo. Mwaka huu mwezi wa 4, Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikabidhi hosteli hizi zianze kutumika kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mwezi wa 10 mwaka huu wana takribani mwezi tangu wameanza kuzitumia hosteli hizi kwa malazi na shughuli zao mbalimbali zinazohusu masuala yao ya kiwanafunzi. Lakini kile ambacho kilikuwa kinaonekana kutokea kwa ufa ni eneo kama hili kati ya majengo mawili ambayo yamekuwa jirani. Na ukiutoa ubao huu utaona kwamba hapa pana uwazi. Kitaalamu wanasema uwazi huu unaachwa ili kuweza baadaye majengo haya yatakapokuwa yameweza kukaa vizuri kuweza kupumua. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.